Miongoni mwa taarifa kubwa ambayo ni trending sasa hivi katika soko la usajili ni juu ya kiungo ushambuliaji wa Mamelodi Sundowns Neo Maema. Na taarifa hii miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuripoti hii taarifa kutoka kule Afrika Kusini ni mwandishi yule yule ambaye mara nyingi nimekuwa nikimtumia hapa kwenye reference kama anaripoti story nyingi. Miongoni mwa story ambayo ameripoti kama exclusive ni hii ya Neo Maema, kiungo wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye klabu ya Simba inahitaji huduma yake kwa kampeni ijayo ya 2025 2026, lakini inaelezwa kwamba wanamuhitaji kwa mkopo. Ikumbukwe Neo Maema bado ana mkataba na Mamelodi Sundowns ambao anamalizika mwishoni mwa msimu ujao, yani 2025 2026. Sasa Neo Maema ni nani? Lakini tunakwenda kuangalia profaili yake, tunakwenda kuangalia aina yake ya uchezaji ndani ya Simba, atanufaika vipi, anakwenda kukaa eneo gani? Sasa kabla ya hayo yote, kitu cha kwanza ambacho nilikiona kwenye season iliyopita, baada ya kumalizika kwa msimu wa 2023-24, Benedict Vilakazi, moja ya malegend kwenye soka la Afrika Kusini ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa tu, miongoni mwa klabu ambazo amecheza ni Orlando Pirates. Baada ya kumalizika kwa msimu jana, aliiomba klabu yake ya zamani kwa maana ya Orlando Pirates wamsajili Neo Maema ambaye ilionekana kama nafasi yake ni ndogo ndani ya Mamelodi Sundowns. Ikumbukwe Mamelodi Sundowns ni campus kubwa ambayo ina namba kubwa ya nyota ambao wanawasajili katika maeneo mbalimbali na wengine huwa wanawatoa kwa mikopo pia. Kwa hiyo ukubwa wa timu yao sometimes wanalazimika kutoka hata nje ya Afrika Kusini kwenda sometimes hata nje ya Afrika kwa ajili ya kutafuta nyota wenye profiles kubwa kwa ajili ya kuipambania timu yao. Hiyo nakuonyesha tu ukubwa wa Mamelodi. Lakini kama haitoshi, sometimes wamekuwa wakirudisha baadhi ya nyota wao ambao wa Afrika Kusini ambao wamekwenda kutafuta green pasture katika maeneo mengine, kwa maana barani Ulaya sometimes wanawarudisha nyumbani, akiwemo kina Tashreeq Matthews hawa ambao walikuwa Scandinavia huko wamewarudisha nyumbani na wengine wengi. Kwa hiyo Mamelodi kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza unatakiwa uwe fiti kweli kweli, uwe na quality ya hali ya juu, kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa, finest klabu za Afrika sasa hivi, na imekuwa ikileta ushindani na miongoni, na ndio timu ambayo imeperform vizuri pia hata kwenye michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya klabu ambayo imefanyika kule nchini Marekani. Sasa kuto kupata nafasi ndani ya Mamelodi Sundowns haimaanishi kwamba mchezaji huyu hana quality hiyo. Hapana. Sasa nikirudi kule kwa Benedict Vilakazi, yeye aliambia Orlando Pirates wamsajili Neo Maema na alieleza vizuri kabisa kwamba anamtaka Neo Maema wamsajili Orlando ili wafike finali ya Champions League. Aliamini kwamba Orlando kitu ambacho kinawafanya asifike finali ya Champions League ni kukosa aina ya mchezaji kama Neo Maema. Why? Neo Maema ni moja ya wachezaji ambao wanarahisisha sana kazi uwanjani. Ni mchezaji ambaye ana daraja la juu sana la ku create chances anapokuwa uwanjani. Lakini kama haitoshi, ni nyota ambaye anaweza kumudu kucheza katika nafasi nyingi akiwa uwanjani, kwa maana zile nafasi za viungo, kiungo cha ushambuliaji. Ana uwezo kucheza nambari 10, ana uwezo kucheza winga akitokea kushoto na kulia pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo anaweza kucheza. Sasa yeye alikuwa anaiambia Orlando ije, na alitoa clarification kabisa. Alisema Orlando akimpata huyu, yeye pamoja na Tito, yani Patrick Maswanganyi, watacheza pamoja kwenye 4-3-3, maana mfumo ambao alielezea hapa ilikuwa ni 4-3-3. Wakimpata Neo Maema na Patrick Maswanganyi Tito wacheze juu ya kiungo mmoja wa ulinzi. Manake Maswanganyi atakuwa upande mmoja, Neo Maema atakuwa upande mmoja. Lakini pembeni alieleza Relebohile Mofokeng atokee upande mmoja, Mohau Nkota atokee upande mwingine, ili striker wao wa mwisho ambaye anasimama pale mbele, of course ni Evidence Makgopa, ndiye ambaye anapata nafasi ya kwanza na ndiye ambaye alimtaja ili awe free. Alisema strikers wa Orlando wanasafa kutoka nje ya box kutafuta mali kushoto na kulia kwa sababu wanakosa kaliba ya viungo kama Neo Maema ambaye ana creation, I mean, ubunifu mkubwa wa kutengeneza nafasi, yani amfanyi striker atoke nje ya box kwenda kutafuta mipira. Sasa nikichukua haya maneno ya Vilakazi nikiapesti ndani ya Simba, unaona Simba wamekamilisha usajili wa Jonathan Sowah. Tunasubiri tu rasmi wa klabu kutambulisha wenyewe, lakini tayari wana Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni kaliba ya striker kama Meddie Kagere, yani wale mastriker wa mwisho, last man, target man, mtu ambaye anasimama kituoni, mtu ambaye hachezi mbali na boksi lake, yani eneo la lango achezi nalo mbali, wala hana mizunguko mingi. Of course najaribu tu kuelezea, lakini tunafahamu kwa sababu tunamwona ndani ya ligi kuu. Kwa mfano kama klabu ya Singida ambayo anacheza, ni klabu ambayo ina viungo wengi ambao wanaweza ku create chances, na that's why alikuwa anafunga magoli yenye ratio ya kufunga bao moja katika kila mchezo, kutokana na kuwa na viungo wengi ambao wanamrahisishia kazi akiwa katika eneo la mwisho. Sasa kwa upande wa Simba pia, wakipata kiungo kama Neo Maema, maana yake ni aina ya viungo ambao wanamrahisishia kazi striker, mtu wa mwisho ambaye ni Jonathan Sowah. Jonathan Sowah kaliba yake ya uchezaji, akipata combination na huyu Neo Maema na viungo wengine ambao wapo maybe na wengine ambao watasajiliwa, wanakwenda kuitengeneza Simba imara katika laini zao za kushambulia. Kwa hiyo Neo Maema, nikikompea na kauli ya Benedicto Vilakazi kutaka asajiliwe ndani ya Orlando kwa sababu ambayo ameizungumza, basi hata ndani ya Simba mazingira yanasawili, yanafanana na kile ambacho amekitolea mfano ndani ya Orlando Pirates. Na alisema kwamba Orlando akimsajili huyu watafika fainali ya Champions League. Sasa hayo yote tisa, Neo Maema ni nyota ambaye kwanza tutamuona ndani ya kikosi cha Bafana Bafana, timu ya taifa ya Afrika Kusini, na huyu ndiye captain wa kikosi hicho cha Bafana Bafana ambacho kitakuja kwa ajili ya fainali za CHAN. Tayari kimeshaachiwa iko kikosi kipo, kina nyota wengi akiwemo yeye Neo Maema ambaye ndo nahodha, na tutamuona kwa ukaribu zaidi katika kundi lao. Ikumbuka kwamba hawa kampeni zao watazifanya kule Uganda katika uwanja wa Nelson Mandela ndiko ambao watacheza. Kwa hiyo tutamuona kwa daraja kubwa zaidi akiwa na kikosi cha Bafana Bafana, na wanasimba wa Tanzania watamuona kwa daraja la tatu kwa wale ambao hawamfahamu na hawakumuona akiwa Mamelodi. Yes, sasa tukija kwenye profile yake, Neo Maema, klabu ambayo imemtambulisha zaidi katika soka la Afrika Kusini ni Bloemfontein Celtic kutoka kule kule Afrika Kusini. Sasa yeye alifanya performance nzuri sana akiwa na Bloemfontein Celtic msimu wa 2021-22. Mamelodi Sundowns walikuwa na co-coaches, walikuwa na Mankaithi Manqoba pamoja na Rulani Mokwena. Hawa makocha waliona talent C Neo Maema ndani ya Bloemfontein Celtic, wakamchukua na kumleta ndani ya Mamelodi Sundowns. Baada ya kufika Sundowns, of course kuna kipindi anapata nafasi ya kucheza, kuna nyakati alikuwa hapati nafasi, amekuwa mtu wa in or off, na hiyo ilikuwa kwa sababu ya ukubwa wa Mamelodi. Mamelodi ni timu ambayo kama nilivyosema ina nyota wengi, wengine wanatoka hadi nje ya bara la Afrika na wenye quality ya juu kweli kweli, wanacheza katika nafasi ambayo pia Neo Maema anacheza, ingawaje kwa asilimia kubwa nyota ambaye alishindwa kumchallenge moja kwa moja ni Themba Zwane. Yes, nyota ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji wa mwisho. Lakini good thing ni kwamba Neo Maema huwa anaanza katika mara nyingi huwa anaanza kwa maana ya wachezaji 18. Utamuona yuko pale bench sometimes mara moja moja kukosekana katika ratiba ya mchezo, lakini asilimia kubwa utamuona bench amekuwa akipata nafasi ya kuvaa kukaa bench. Lakini pia kuna baadhi ya mechi ameanza kabisa, ikiwemo Champions League match dhidi ya Raja Casablanca, miongoni mwa mechi kubwa wakiwa nyumbani Afrika Kusini. Neo Maema alianza katika front line ile ya kushambulia. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la namna hiyo ndani ya Afrika Kusini. Huyu ni miongoni mwa potential kubwa kweli kweli, na kuthibitisha juu ya daraja la Neo Maema, Mamelodi Sundowns mashabiki, baada ya Roland Kola kubreak hii taarifa kwamba anahitajika na klabu ya Simba, miongoni mwa mashabiki wali kama hawakufurahishwa na hii taarifa wa kule Afrika Kusini, kwamba walishangaa kuona Neo Maema anaondoka ndani ya Mamelodi, lakini wengine walishangaa like kwa nini anatoka Mamelodi anakwenda Tanzania, wakati wao kwa maana ya mashabiki wa Kaizer, mashabiki wa Orlando, timu zao zinahitaji aina hii ya kiungo kama Neo Maema. Yaani ni mchezaji ambaye ana daraja la kucheza katika klabu zao. Kwa hiyo bado kuna ile mazingira kuonesha Neo Maema anahitajika kusalia ndani ya Afrika Kusini. Good thing ni kwao ni kwamba nyota huyu bado hajasajiliwa na Simba. Hizi ni rumors, ni tetesi, lakini Simba anamhitaji na anayemhitaji ni Fadlu Davids, kama ambavyo nilisema hapo awali kwamba Simba inasajiliwa na mwenyewe Fadlu Davids. Yes, kwa hiyo hata huyu ni miongoni mwa mapendekezo yake. Amemhitaji Neo Maema aende kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Ana uwezo wa kucheza kama nambari 10 inside left, ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia. Katika formation ya Simba ya 4-2-3-1, katika ile line ya tatu ya kushambulia, yeye anaweza kutokea upande wowote pale. Manake let's say Kama Kibu Denis mambo yake yataenda vizuri na atauzwa, basi kuna uwezekano mkubwa akatokea upande mmoja Elie Mpanzu na katikati Jean Charles Ahoua. Just imagine. Hiyo ni Simba hatari ambayo inakwenda kutengenezwa na kule juu anakwenda kucheza Jonathan Sowah. Tunasubiri tu rasmi wa klabu yenyewe ije kuthibitisha. So linabakia kwa wenyewe Simba, lakini Fadlu Davids ana picha kubwa na msimu unaofuata akihitaji kufanya vizuri katika kampeni zote, kwa maana ligi ya ndani, lakini afanye vizuri kimataifa. Tayari ana qualities nyingi ndani ya kikosi chake, lakini bado anaendelea kutafuta quality nyingine ambazo zitakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba na iweze kufanya vizuri zaidi. Kumbukwe Simba wanakwenda katika anga la kimataifa kwenye Champions League, na kaliba hii ya wachezaji ambao tayari wana experience ya kutosha ni nyota ambao wanawahitaji kwenye kikosi chao. Neo Maema ndani ya miaka yake yote ambayo yupo Mamelodi Sundowns, kwa maana ya miaka 4, kumbuka aliingia kwa mkataba wa miaka 5. Ndani ya miaka yote 4 ambayo amecheza jumla ya mechi 120, lakini katika mechi hizo amefunga mabao 13 na ametoa assist mara 14. Ni daraja ambalo linaridhisha kwa nyota ambaye apate nafasi ya mara kwa mara ya kwanza kwa hizo takwimu, sio takwimu mbaya. Na yeye kazi yake ni creativity, kuwa na ubunifu katika eneo la mbele. Endapo Simba watampata Neo Maema, itakuwa moja ya top signings ambazo wamezifanya katika msimu unaokuja au katika dirisha hili, basi ni pamoja na yeye, one of the best and top midfielders ambao wanataka kuja ndani ya ligi yetu ya Tanzania bara. Huyu ni Neo Maema, one of the best players. Tusubiri mambo yatakuwaje atakapotua hapa. Kumbuka Fadlu Davids anaisajili mwenyewe timu. Bado kuna exclusive stories zinakuja nyingine. Kwenye exclusive analysis tutapata kuziangalia kwa ndani zaidi. Zipo story za kiungo kutoka Azam FC kuelekea klabu ya Simba, lakini ipo story ya kiungo mwingine, yes, ambaye anatokea hapa hapa Afrika Mashariki na Kati, naye anawindwa na klabu ya Simba. Zote hizo tutakuja kuziangalia kupitia jukwaa hili hili la Mzinga Sports. Subscribe isikupite yanayofuata. Hii ni Mzinga Sports.